Sakata la mama wawili mzee mwenzangu na baba wawili.
Na baba wawili.
Mwanzo nilikuwa nasema ni umbea, lakini umbea huu mtamu, umbea wenye faida. Sakata la mama wawili limeibua hisia fulani hasa kwa Watanzania, na tusingomtafuta bwana Imani kwa mara ya pili tungekuwa tujawatendea wema watazamaji wa Wazee wa Mbanga, hata Watanzania.
Imani.
Kiukweli nawaambia kila siku raha ya umbea basi usikie huku uchote huku, alafu nabwaga katikati mbwa kama sisi tunavyobwagia.
Na
Uongo?
alafu atakayejaji ni wewe hapo ambaye unaangalia Wazee wa Mbanga wakati huu hapa. Tuko na Imani baba wawili.
Tuko na Imani baba wawili.
Baba tu.
Bwana una kipaji wewe, kwanza una bahati mwanangu.
Asante.
Wewe mtende ule uliuangushaje? Maana ule mtende blize tu.
Ile pisikali ile.
Pisikali ile. Wewe una dawa? Hebu tuambie kwanza.
Hamna, kawaida tu.
Wewe ulitumia maneno gani? Haya tunayotumia sisi, haya nakupenda, nitakujengea nani, ndio haya au mengine?
Hapana, maneno ya kawaida tu kama mimi.
Mama wawili kama unakumbuka DC alisema kwamba jamaa mpaka alikuwa anajiangusha kama degedege, mara akatishia kujiua, mara akakubaliwa zigo yani.
Anakufa. Akakubali kuolewa. Ila mpumbavu.
Una mbinu.
Mpumbavu una mbinu. Hiyo mbinu mimi ndio nataka nisafiri nayo sasa. Mwanamke nikimtongoza akinikataa tu naanguka pup najiangusha. Tuambie mtamu, yani style, kwa nini kwa style yako kwa kujiangusha? Alikuwa akiwa katika mudi gani wewe unajiangusha?
Hapana, yani kuna siku ambayo alikuja kwangu. Siku hiyo yeye alikataa kufanya kitu chochote na mimi.
Kwa ukamfanya?
Mimi na ule mtoto sinamuona jinsi alivyokuwa mweupe na mwili wake. Mimi bwana, kusema ukweli bwana, ni chozi lilitoka mwanaume.
Ulilia?
Kasema hapo bwana, ndugu yangu wewe ukiondoka hivi hivi utakuwa hujanitendea haki. Nililia chozi kabisa la damu.
Salamu. Na ulijiangusha kama povu na kutoka hivi.
Hiyo baada ya siku, baada sio kwa ule siku ya kwanza, ni baada ya muda kuishi pamoja.
Ndio kwanza kujiangusha.
Kulikuwa na matatizo yanatokea. Sasa nikifikiria huu mzigo unauacha vipi huu? Inawezekana vipi kuacha mzigo kama huu?
Ana mzuri, yule mzuri.
Basi ndio hivyo kimazingira namshawishi ili tu niwe naye.
Unaangalia lakini sehemu uko unajiangusha unaangalia kwanza mawe chini au popote unajiangusha tu.
Hasa hata kitandani si mkiwa ndani.
Ukiona unaweza kujiangusha kama povu mmekutoka hivi. Na ukisha kujiangusha kinachofuata anafanya nini? Ndio atanijue technique na sisi tuitumie.
Patamu hapo.
Amna, yule mwanamke kusema kweli alitokea kunipenda sana.
Wewe tunajua uko anakupenda. Pale ukishajiangusha yeye anafanyaje mpaka mambo yanakuwa peace yani anafanyaje? Anakuwa anapata taharuki au anapata nini?
Alikuwa na wasiwasi sana.
Anakuja kubembeleza, kupakata.
Kunibembeleza, kunipakata kama unavyosema.
Chukua kidogo tu.
Na wewe ndio ulichokuwa na kitako na lala kwenye kifua chake pale.
Ujue Mwijaku kuna kitu kimoja.
Nipe tano kwanza Breeze. Wewe mbinu.
Kuna kitu kimoja, kuna kitu
Hatari.
Ngoja kwanza. Wewe Breeze, mbinu uko unajua.
Mimi hiyo nilikuwa sijui. Lakini kumbe zinawezekana hadi sasa hivi.
Inawezekana.
Hizo mimi nilikuwa nasikia kwenye story tu.
Breeze kwanza sasa hivi mimi na wewe ndio mbinu zetu. Mimi sasa hivi naichukua hii. Yaani sasa hivi nikiona nimenuniwa tu najiangusha. Sema uko unaangalia kwenye kitanda unajiangusha.
Yeah, kuna kitanda.
Kwenye kitanda hivi au kabla kwenye godoro hivi papo unajiangusha. Sasa
Sawa sawa. Tumepiga story na mama wawili na yeye alikuwa na madai yake dhidi yako. Madai kama unakumbuka DC tulionyeshwa RB na mama wawili.
Kwanza kabla Arabi, wewe kumbe umemwandikia talaka tatu mama wawili.
Unatafutwa.
Kwa mkono wako umeandika wewe sio mke wangu sikutaki. Umempa talaka. Uongo kweli?
Hilo ni kweli.
Sasa kwa nini mtu unampenda kwa nini ulimpa talaka?
Kutokana na mwenyewe kauli zake, kwa sababu kuna siku ilitokea ugomvi. Yeye alisema hapa, kwa sababu mimi huwa tukigombana, kwa sababu yeye alishanizalia, huwa sipendi nikamwacha yeye aondoke, kwa sababu najua maisha yake. Ana ndugu ndio, lakini ndugu sio watu wa kutegemea. Mimi huwaga tukigombana naambia basi sawa, hiki chumba na hivi vitu mimi nakuachia, mimi naondoka naenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Na huwaga tukigombana yeye ndo ananitafuta, ananiomba samahani. Kama yeye nilivyompa talaka tatu, yeye alienda BAKWATA, alienda kule kupeleka,
Ana vielezo vyote katuonyesha.
alienda BAKWATA kule, alivyoenda kule alivyoniita, basi akaniomba samahani. Basi yameisha. Kwa hiyo tukauliza pale mashehe, bwana inakuaje ili, kwa sababu sisi tushapeana talaka tatu. Akasemaje nyie moja, sisi hatuwezi kuruhusu nyie muishi tu bila kuoana, mtakuwa kama mnazini. Kwa hiyo hilo si hatuwezi kuruhusu. Ila hamruhusiwi kwa sasa kuwa tena ndoa yenu iendelee mpaka huyu aolewe haachike. Ndio sheria ya dini, ndio uoe tena, ndio sheria ya dini.
Ndio uwe tena.
Kwa hiyo yeye kama yeye asemaje bwana, mimi mume wangu mimi nahitaji tule watoto wetu. Kwa hiyo mimi ninachotaka Maswala yote tufanyeje, kama kuzini, kama kufanyaje sawa, lakini mimi nahitaji kuishi naye. Ndio tukawa tumerudi tena.
Yaani sawa kuvipi kuzini?
Yaani yeye alikuwa yupo tayari kuzini.
Kwa hiyo alikubali.
Manake silikuwa nisisubiri aolewe.
Usisubiri aolewe.
Yuko tayari azini ili tuishi tu kama kawaida, tulee familia yetu.
Alafu wewe mbona pale nyumbani ulipokuwa unaenda kwenda kuona watoto? Tayari umeshampa talaka, unaenda kuona watoto. Kwa nini ukawa unaingia kimya kimya sana?
Kimya kimya kivipi?
Yaani unasubiri alale ndio unaingia, anavyolala ukachukua vitu ukaondoka navyo.
Hapana.
TV umepeleka wapi?
Nisikize, haijakuwa hivyo.
Sabufa umepeleka wapi?
Nisikize, haijakuwa hivyo.
Kitanda umekipeleka wapi? Upande mmoja.
Nisikilize sana. Sawa. Haijawa hivyo. Unajua mwanamke anapogombana na mtu anakuwa na hasira. Na hata hivyo sasa hivi yeye atakuwa anajiuliza kwamba alichokifanya amekosea. Mimi sikuchukua. Kwanza mimi tulivyoachana mimi nimerudiana, mimi sijaondoka nyumbani na siku nyingi. Siku ile ambayo mlinyie mlivyonitafuta na siku ya ile ni siku ya tatu mimi nimeondoka nyumbani.
Nyingi kwa mwanaume mtu.
Sawa.
Nyingi mno.
Sawa.
Nyingi.
Vitu kavipeleka wapi?
Vitu mimi sijachukua kama yeye anavyosema.
Vitu kachukua nani?
Nisikilize. Kuna process, si kuna hela ambayo tulipata ndio isababisha mpaka ugomvi huu uliotokea. Kuna hela tulipata kama 500,000. Mimi nipo kazini muda huo. Yeye hiyo hela nilimwambia yeye akaifuatilia. Kwa ile hela ya kwetu mimi na yeye, kwa sababu kuna mchezo ambao tulikuwa tunacheza.
Ya hela ya nani?
Mchezo anacheza yeye, sio wewe bwana.
Sasa yeye ana kazi.
Yesu ukimpa hela 5,000 ya chakula kumwachia anaweka buku.
Hapana, huo manake tunacheza wote, manake mimi ndo natoa hela yangu. Basi siku ambayo hela kule ikaenda kuchukua, mimi nikiwa nipo kazini, kuna sehemu nilikuwa nafanya kazi maeneo Bonyokwa. Nikampigia simu nikamwambiaje, bwana sikia, hiyo hela usifanye chochote mpaka mimi nirudi.
Nije.
Yeye akaniambia sawa, lakini mimi naenda kununua kingamuzi cha Azam. Kipindi hicho tuna Star Time ndani. Naenda kununua kingamuzi cha Azam, nikamwambia sawa, kama naenda kununua kingamuzi cha Azam sawa, nenda kanunue. Kweli yake nenda kununua kingamuzi cha Azam, mimi nimetoka zangu kazini mida ya saa 2 nimefika pale nyumbani. Nafika pale nakuta kile kitanda fumbati la huku na huku katoa kabakisha yale makubwa tu, bezi la kwenye kichwa na kwenye miguu. Godoro katandika chini. Kamuuliza vipi? Anasemaje mimi hapa nimechukua zile, maana kulikuwa na vitanda vya futi 4 nilivinunua kwa mtu, ilikuwa kama viwili. Anasema mimi nimechukua zile mbao na mbao hizi za vitanda mimi nimepeleka nenda kuchonga kabati. Nikamwambia umeongea na nani? Akati hiyo pesa tulienda hiyo pesa hiyo tumeihangaikia ili ulisema kwamba hii nyumba inaombea inasababisha mimi na wewe tunagombana kila siku. Umesema unataka tuhame. Sasa leo ushaipata hela, ushaenda kutengeneza kabati, hiyo kuhama inakuwaje? Akasema bwana mimi ndo nishaamua hivyo, nishafanya kwa sababu nguo zinakaa ovyo ovyo. Kipindi hicho tuna kabati lingine. Nguo zinakaa ovyo ovyo, kwa hiyo nataka kabati lingine la vyombo, lingine la nguo. Nikamwambia basi sawa, hiyo ile kabati mmelewana shilingi ngapi na fundi? Mimi kaniambia nitoe 150,000. Na zile mbao zote nimempa. Nikamwambia basi sawa. Lakini sasa cha ajabu nikamuuliza hilo kabati ndani ya siku ngapi inapatikana? Akasema ndani ya wiki moja. Kama nikamwambia ndani ya wiki moja kabati lipatikane. Mimi mwenyewe fundi nafanya kazi za ufundi najua. Ndani ya wiki moja haiwezekani kabati kupona. Twende kwa huyo mtu, tukaenda pale tukaongea naye jamaa. Akasema mimi bwana kweli mimi wiki moja nalikamilisha. Nikamwambia mimi nakupa wiki mbili. Lakini cha ajabu ile wiki ya pili imepita, ukimuuliza ndio hivyo dharau, matusi. Kitu yeye sasa yeye kama yeye.
Fundi sasa au mama wawili
Afu ile fundi sasa alichotokea akasema zile mbao tena hazitoshi, nataka mbao zingine, akanipigia hesabu inakaribia kama 50,000. Nikamwambia hiyo hela mimi kwa sasa hivi haiwezekani. Ila pale ndani kuna kabati lingine kama unaweza lichukue ukamalizie ili uongezee hizo mbao za kweli. Jamaa yule fundi akaja akaangalia ile kabati akasema basi sawa mimi inatosha, akaondoka. Tumekaa tena kama wiki. Jamaa
Hapo hela nani anazo?
yani ile hela yote kashampa fundi na kitu hicho tunagombana kama
500,000.
150,000.
150,000.
Mchezo mlipata 150,000.
500,000 jumla.
Si ndio hapo katoa 150,000 na nyingine kanua kingamuzi, nyingine iko wapi?
150,000. Nyingine kanunua kingamuzi.
Bado imebaki change.
Nyingine hiyo ilobaki ndo kanionyesha mimi.
Laki ngapi?
Sasa ilobaki ilikuwa kama 150,000. Ndo kanionyesha mimi. Nyingine mwenyewe alisema alinunua vitu vyake kwa sababu yule ni mwanamke, kuna vitu vingi ambavyo anahitaji nasi.
Wanja nini?
Yeah.
Na tulimkuta alipaka wanja amependeza.
Kijora.
Wewe susa. Susa.
Basi ndio hivyo. Ila kitu kikubwa kinachofanya mimi na yule mwanamke tunagombana, mwanamke ni jeuri.
Wewe tuambie TV, mbona unarukaruka TV na sabufu umepeleka wapi? Yaani umeweza kuzunguka jeuri, yeye sio jeuri.
Nisikilize kwanza.
TV na sabufu umepeleka wapi?
Viko wapi?
Au sio Breeze?
Sawa.
Tuambie.
Sawa.
Kifupi.
Mimi Kuna siku ambayo nimerudi ndani. Siku hiyo mimi bosi wangu aliniambia, bana, kesho sitakuwa hatuna kazi, tupo nyumbani. Ukija kufikiria mimi na michezo ambayo unahitaji kupata nini pesa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimekaa kwenye kiti naangalia, kuna kipindi nilikuwa naangalia kwenye TV. Yeye huwa anapenda sana kulala mapema. Yeye alikuwa kalala. Kwa hiyo akaniambia, wewe mpaka sasa hivi unachat na nani? Lakini mimi kuna mtu nilikuwa na chat naye kuhusu masuala ya kazi. Yaani tunaongea masuala ya kazi, na chat naongea na simu. Kwa mimi ilivyofika kama saa 6 usiku nikawa nimeingia kitandani nalala. Kwa hiyo pale yeye ndo alipoanza vurugu. Wewe unaingia ndani kulala sasa hivi ushachati na wanawake zako, unakuja kuingia ndani sasa hivi kulala. Mimi nakwambia nitakuja kufanya wewe kitu kibaya. Umeelewa? Mimi mwenyewe chizi kuliko wewe. Umeelewa? Ndipo siku nitakuja nikuwekee sumu nikuue humu ndani, watu wakute msiba tu. Umeelewa?
Leo kaanza kumsema sasa.
Mimi nikamwomba samahani sana, yani zaidi ya mara 3.
Wewe mwenye nyumba akatuambia kwamba ni wewe kiboko, ukianza kusema hapo
Alafu Bizi hajatujibu TV kwanza kapeleka wapi na sabufa?
Nisikilize kwanza, sasa ndio nakusimulia.
ngoja hapo Mama mwenye nyumba yako amesema ni wewe sio mtu wa kunyamaza.
Sasa yule mama nisikize.
Usiende kwa mwenye nyumba kwanza Bizi.
Ngoja ngoja, atakujibu nini?
Yule mama mwenye nyumba ndio kishawishi kikubwa cha yule mwanamke.
Unaona? Na wewe kwa nini unamtangazia watu mwenye nyumba umetembea naye?
Umemgonga.
Huyo mawili ndo aliniambia mimi nimetembea na mama nyumba. Sio mimi.
Wewe hapo ndo unaambia kwa umetembea naye.
Nisikilize kwanza basi.
Kwa sababu mama mwenye nyumba na mke wako wapo vizuri kweli.
Nisikilize. Ni marafiki.
Mashosi.
Na yule sasa ndo anasababisha mgogoro wote.
Kweli? Sio wewe.
Yaani yeye ndo anasababisha mgogoro.
Sio wewe.
Kwa sababu nikwambie kitu kimoja, kuna siku mimi nimetoka kazini. Yule mke wangu nilimwachia hela ya matumizi pale nyumbani ambayo ya kutosheleza. Lakini muda narudi anipiga simu. Bawili, mimi nimepika ugali lakini mboga hapa hamna. Kwa hiyo rudi na mboga. Nikamwambiaje? Sawa, narudi naye, lakini yule mawili akawa amenijibu kwamba kama urudi naye hiyo mboga niambie mimi niweke chumvi wanangu wale walale. Nikamwambiaje sawa, kwa hiyo unaweza kula ugali na chumvi au ushai kula ugali na chumvi? Akasemaje mimi nakula tu. Nikamwambia basi kama unaweza kula ugali na chumvi wewe kula. Mimi nikawa nimerudi sijanunua hiyo mboga alikuwa anataka, kwa sababu alikuwa anataka ninunue kama nyama za kuku au nini za kulia ugali. Umeelewa? Mimi nikarudi pale ndani, ananiuliza hiyo mboga iko wapi? Nikamwambiaje? Wewe uliniambia unakula ugali na chumvi. Kwa hiyo sina uhakika kama umekula au hujala. Kwa hiyo kama hujala shika hela hii. Nikatoa mfukoni shilingi 5000, nikamwambia shika hela nenda kaangalia mboga. Akasema mimi sasa hivi siendi kuangalia mboga. Umeelewa? Akawa amesusa. Baada ya kususa nikamwambia kwa hiyo watoto hawajala mpaka sasa hivi wewe unakuaje? Akasemaje mimi siendi sina nini. Wewe ulishindwa kununua mboga huko mpaka unakuja huku. Nikamwambia basi sawa. Pale kulikuwa na mtoto mwingine mwanangu wa kufikia anaitwa Hawa. Nikamwambia Hawa, wachukua watoto twende. Kaenda sehemu nikawanunulia chips wale watoto, kila mtu sahani moja moja, na yule mtoto ambaye kufikia kwangu mimi, wa mtoto ambaye nilimkuta naye kwake. Nikamnunulia viazi, wakarudi wamekula. Mimi nilivyotoka pale, mimi na asubuhi na kawaida kwenda kufanya mazoezi kila asubuhi. Kwa hiyo mimi nikaamka mida ya saa 12 nitaka kufanya mazoezi. Kwa hiyo mimi narudi, nipo pale nataka kuingia ndani, tunamsikia yule mama mwenye nyumba anamwambia mke wangu, wewe mpeleke polisi, haiwezekani wewe asikuachie hela ya kula. Naelewa, anamshawishi. Tukisema tufanye process za kuhama, yeye anamwambiaje, wewe ukihama naye huyu ukienda sehemu nyingine na ukimbia. Bora ukae hapa hapa. Kwa hiyo mimi nahisi yule mama mwenye nyumba kuna manufaa anapata kupitia yule mwanamke. Sijajua.
Manufaa gani?
Mimi siwezi kujua.
Au TV.
Wewe unaweza kuwa ushaishi. Manufaa gani?
Mimi siwezi kujua kwa na voice mimi.
Unahisi nini?
Hiyo inakuwa ngumu, sijajua kitu gani.
Wewe tambua unachohisi.
Tuongee, wewe sema wewe unahisi nini?
Labda kwa ule umaarufu aliokuwa nao mke wangu kule kujulikana, kwa sababu anamchukua anaenda labda kwenda kukopa mikopo, kufanyeje? Sababu yule pale anajulikana, afu ana mbinu nyingi, afu anajua mambo mengi sana, kwa sababu kule yeye ni kidogo kama ni maarufu kidogo. Kwa ni masuala ya mikopo mikopo, kwa hiyo anakuwa kama na mbele, hapati shida.
Asumbuke.
Story.
Sitaki story, wewe tambua ulipeleka wapi? Story hizo hatuzitaki.
TV ulipeleka. Kwa nini uliondoa TV pale kwanza?
Sawa.
Tunataka full direct.
Sawa. Baada ya kujibishana majibu machafu au na kauli chafu siku hiyo usiku, mimi nikakaa nikawaza sana, nikasema jikoni mbona wanawake wapo wengi sana, kwa gani nisumbue huyu mtu?
Siku hiyo.
Kisa nimezaa naye au sababu nini? Na mimi kwa muda ule pesa haraka haraka sina. Na vile vitu mimi vya kwangu nimevinunua mimi.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo nilichokifanya mimi nikachukua tu redio, redio tu niliochukua mimi, TV nimemwachia.
TV haipo bwana, umechukua vyote vile, eh?
Sawa, hiyo kaongea yeye, usimwambie mwanamke jinsi alivyo. Nikachukua tu redio nikaondoka. Na kuchukua redio na nikamwachia ujumbe karatasi, nikamwambia bwana, mimi kuishi maisha ya kushindana mimi naye nimeshindwa.
Ulimchukua katika lala yeye.
Muda asubuhi yeye alitoka ameenda.
Ameenda uani. Akawa umesubiri kaenda uani ndio kaotoka naye.
Nikachukua kwa sababu namjua fujo.
Kwa hiyo umechukua sabufa, hiyo redio, simu,
Nisikize kwanza basi. Redio tu.
Kingamuzi.
kingamuzi, TV na simu umechukua.
Sawa. Sawa. Yeye anaweza kaongea hivyo.
Kwa nini simu umechukua?
Nisikize kwanza. Yeye anaweza kaongea hivyo. Mimi simu sijachukua. Simu niliyochukua mimi ni ya kwangu tu. Yeye alikuwa hana simu.
Wewe simu mbona imefungwa? Yeye ndo aifunga simu kwa
Laini hizi kanisajilia yeye, yeye ana kitambulisho, mimi sina kitambulisho.
maana yake ndo simu yake. Sasa wewe kwa nini uchukue simu ya mwenzio?
Sawa. Sawa, kwa sababu mimi sikutaka kuachana naye kwa ugomvi au kwa shari. Kwa sababu mimi nilijua yule mimi ni mtu wangu na nishazaa naye. Unajua mtu ukianza naye kuachana naye ni kitu kigumu sana.
Unajua
Ukaona labda hii TV inampa jeuri, ngoja
inampa jeuri
Sio TV,
niondoke nayo.
na redio na hasa simu ile.
nisikize. Mimi sawa.
Alafu kwa nini umechukua begi la mtoto? Na unajua mtoto anaenda shule unachukua begi unabebea nguo zako kwa nini?
Hapana, lile begi sio la shule.
Lakini mtoto ndio alikuwa linamstiri shule, kwa nini ukalichukua?
Sawa, mtoto ana begi la shule, lile begi sio la shule.
Alivyo tumeyakuta madaftari nje pale.
Mbona madaftari tumeyakuta nje?
Nisikize, mtu akiamua kukuchafua, kaamua kukuchafua. Yeye alifanya hivyo makusudi.
Begi umechukua hujachukua?
Imani.
Nani?
Begi.
Begi moja mimi nimechukua. Kwani begi si nimenunua mimi? Kwani alionunua nani?
Unaona sasa, kitu ukishampa mtoto basi akirudi unatakiwa ukiache na wewe bwana.
Begi ziko mbili. Ile begi moja ambayo mimi nimechukua ni ipo, nimekuja nayo ndio ni kubwa. Ile sio ya kwenda shule.
Kwa mtoto ndo alikuwa anaenda shule.
Ipo begi ya kwenda nayo shule ni ndogo.
Hivi unajua mama wawili ana labi yako.
Mimi hilo nalijua na taarifa ninayo. Na Labii mimi yule hawezi kunikamata kwa sababu nisikimbii.
Si unakimbia? Ukiingia kwenye 18 yake amekukamata.
Mimi msikia, mimi sikimbii. Kwa sababu yeye baada ya ugomvi ule pale alishaenda mpaka kule kazini. Kazini unamfahamu kwamba yule anafujo. Au labda ni kazini kwangu.
Kazini kwako.
Mimi nikuulize kitu kimoja. Kwa ajili gani tuligombana mimi na yeye, kwa ajili gani asiende kwetu? Kwa nini kwetu hapajui? Kwa sababu kule anajua matatizo alikuwa na yeye, hawezi kwenda.
Kwenu wapi?
Ni kule kule Vingunguti.
Sisi nataka ya nyuma yote yafute. Uko tayari kwenda kuishi na mama wawili sasa hivi mkasahau yote ya nyuma mkaishi kwa amani?
Sipo tayari.
Basi wewe tatizo.
Uko tayari kuwachukua watoto?
Hata sasa hivi. Hata sasa hivi nipo tayari kwenda kuwachukua watoto. Yaani hata sasa hivi akisema bwana wachukua watoto.
Mbona huduma upeleke?
Sasa hivi nitapeleka huduma, mimi najua namba gani ambayo yeye anapatikana.
Utume. Apeleka pale. Mbona umemwandikia message mama mwenye nyumba unaambia watoto wakipata shida kwambie.
Peleka pale.
Kwa nini usimtumie hela mpe mke wangu? Mpaka unamuuliza wewe
Huyo mama mwenye nyumba mwenyewe ndo adui wa kwanza.
Mbona umemuuliza yeye sasa watoto wakipata shida akucheki?
Sasa kwa nini ule
Mbona au ndo mchawi mpe watoto wako akulelee?
Ile namba sasa unafanya nini?
wewe sema katika vitu vyote ulivyofanya kitu kilichonidhalilisha kimoja, kuondoka na kitanda, kuondoka na sabufa, kuondoka na TV.
Vipi? Mwijaku nisikilize kwanza basi.
Wewe mwanaume unaondokaje na hivyo vitu bwana?
Nisikilize kwanza basi.
Umenitia aibu wewe hujui tu.
Nisikilize kwanza. Nisikilize. Wewe ulivyoenda pale TV ulikuta uje kwenda.
Hakuna TV, hakuna redio, hakuna kitanda.
Sawa.
Umechukua upande huku na upande huku umeenda kuuza.
Sawa. Mimi naweza nikakupeleka ile kitanda yeye mwenyewe kachukua kapeleka kwenda kuchonga kabati.
Sawa, sabufa iko wapi redio?
Sabufa nimechukua kwa sababu ni ya kwangu.
TV iko wapi?
TV sijachukua na kingamuzi kipo. Sema yeye kaamua tu kunichafua.
Hamna pesa, tumetafuta.
Kingamuzi kiko wapi?
Sasa si anaweza akatoa akahamisha, kwani hiyo ni mara kwanza? Mimi tushai kugombana. Tushagombana. Nikamwambia mawili, mimi nakuachia kitanda kwa sababu wewe ni mke wangu na mimi nimezaa. Kitanda hiki baki nacho na vitu vingine vyote kabaki navyo, lakini mimi nachukua TV na redio. Ilitokea ugomvi mkubwa sana. Kwa hiyo namjua mazingira yake. Na alichukua vitu akahamisha kwa mama nyumba. Ndio maana kwa mama mwenye nyumba ndio chanzo kikubwa sana. Kwa sababu kuna kauli ambazo anatoa, muda mwingine anaweza kumpiga tu mtoto kibao. Unajua wale watoto ni wadogo.
Wa kwake. Ni wa kwake, akimpiga mama huyo.
Alafu upigaji una mazingira. Huwezi kumpiga mtoto kichwani.
Wewe na mama naye ale vizuri.
Nisikize kwanza. Huwezi kumpiga mtoto kichwani. Alafu sasa yeye anasemaje? Mimi like, yani nyie msingezaliwa nyie, mimi na baba yenu tungekuwa tunakula starehe. Unajua nyie mnasababisha baba yenu sasa hivi sipati raha kwa sababu nyie watoto. Anaongea kauli kama hizo.
Sasa wewe sasa hapo.
Wewe ndio unalaumiwa hapo.
Wewe ndio unalaumiwa hapo.
Sasa sioni sababu ya kunilaumu.
Wewe nisikize, wewe umepata mwanamke wa Kizanzibari huko, wa Kipemba, umepata mwanamke kama mwanamke gani?
Wakipemba. Anakupa vitu Wakipemba, anakupa vitu huko hatari. Na ushamwambia mama wawili.
Hapana.
Akwambia bwana mimi huko kama umepata Kipemba nenda huko.
Hapana. Hapana, haijawa hivyo.
Kweli
Hiyo tulivyoachana na talaka tatu.
ndio katafuta.
Mimi baada ya kuachana na talaka tatu tulikubaliana, nikachukua TV, nikachukua na sofa, mimi nikaenda kupanga chumba.
Unaona? Unaona tena sasa.
Nilivyoenda kupanga chumba, mimi kweli kwa sababu mimi ni mwanaume lijali.
Huyu tumpeleke kwa mawili huyu.
Tuweze kuangalia inakuwa.
Uko tayari muame mkae na mke wako mlee watoto? Na mawili hapa anaangalia sasa kupitia Clouds TV ya WAZEEWAMBANGA. Mama wawili, mumeo anasema muame, mkapange chumba, nyumba nyingine mlee watoto wenu, muishi vizuri. Uko tayari mama wawili? Tujibu kwenye message sasa hivi hapa tumalize mteja. Na yeye mwambie maneno mazuri mke wako mawili sasa hivi. Anakutazama. Unaambia maneno gani mazuri ambayo unahisi ataleta faraja, mtaanza upya katika maisha yenu nyumba nyingine?
Katika maisha yangu sijai kuwa na mwanamke niliyomtokea kumpenda katika moyo wangu kama mama wawili. Yaani siwezi kuficha na haki ya kuongea hivyo kwa sababu mimi huu ni moyo wangu, sio kitu kingine.
Kabisa.
Hakuna mwanamke niliyotokea kumpenda kama mama wawili. Umeelewa? Hakuna mwanamke mwingine niliyotokea kumpenda.
Kopa kopa.
Na kuna kitu kimoja. Kimfano huyo mama mwenye nyumba, huyo yeye ana mwana rafiki yake.
Ongea na mama wawili hapa, mwambie maneno mazuri mama wawili. Achana na mwenye nyumba.
Sawa, labda naweza kuongea na sawa, naweza kuongea kitu kimoja.
Watu hujua wanaongea sana kwamba huyu mbona anakaa na mwanamke mkubwa, lakini huwezi kujua mimi ndani kuna vitu gani ambavyo vinanifanya. Mawili nakupenda sana, hakuna mwanamke nampenda kama wewe. Sema vituko vyako vinanifanya nikae mbali na wewe.
Sio Mama Yusufu ndo maana inabidi ukae mbali.
Nani?
Kumbe vituko vya mke wako sio vya mama mwenye nyumba.
Vituko vinatokana na ushawishi vya watu.
Sasa ndio unamsaidia. Leo unataka mke wako wewe ni wivu unakusumbua wewe. Utaki mama wawili awe na rafiki.
Hapana.
Ndio.
Na hiyo ndo kauli yake. Sio kwamba sitaki kuwa awe na rafiki, ila sitaki awe na rafiki mbaya.
Ukimkuta na kijola kipya unamsema, umepata wapi?
Unamsema, Unampiga.
Hapana.
Akinunua nguo na kakununulia nani?
Hapana.
Tumpeleke kwa mawili ni.
Huyu inabidi afanyaje ujue? Hapa ni tuondoke na azimio, yani awahamishe mama wawili pale na familia.
Sisi hapa sasa tunamchukua tunampeleka kwa mkewe. Imani, twende. Twende. Twende huko. Unaogopa nini? Ingia kwenye ST huko. Ukaenjoy leo, ukadeke leo. Sema leo utaenjoy pumbavu wewe usiku wewe. Leo hayawi hayawi yanakuwa, tunaenda kurudisha ndoa. 160 170 safari kwa mama wawili hiyo Vingunguti. Usiku wa leo unakuwa usiku wa kipekee. Hii ndio maana halisi ya wazee wa Mbanga.
Mzee baba, samahani lakini.